Tena akamwambia William Ruto, shida ya Kenya ni Gachagua, tumuondoe Gachagua. I witness, thank you, thank you, thank you, I witness. Thank you for the great gift. Thank you very much. Others can do the same, can follow the same procedure. Thank you. So Odinga akaamuka chap chap, acha nimlete, ondoa Gachagua because Ruto was desperate. Angalia mahali tuko sahi. Nataka hii chenye nazungumza ni politics, hii naongea ni politics. Ndio nasema Ruto amechanganyikiwa. Usisubiri kama kuna kitu Ruto atakuja kufanya, ni mchanganyiko iko hapa, is confused. Odinga ameingia kwa Ruto akaona huyu jamaa si aliipa kura yangu. Unajua sitaki muangalie Raila from the casual point of view that you want broad-based government. These are enemies. These are enemies. This is the survival na hii circumstance yenye iko available. Lakini Raila cannot leave any chance. Amekuja huyu ni Raila, huyu ni Raila anasukuma nje Gachagua because he knows how to panga vitu zake. Ameona kitu ya acha nikwambie, Gachagua angeondoka, Kindiki aingie, Raila angekuwa comfortable na Mumeru kuwa deputy president. Mnisikize vizuri sana. Odinga is comfortable Kithure Kindiki being deputy president kuliko Gachagua. Ndio Odinga aplot how to evict William Ruto from power. Mnanisikia? Lakini sasa sababu Raila always akifanya kitu lazima anakuanga na plan B. Ameona kunaweza kuwa na mkwamo, kuna kukwama ya deputy president's position. Mahali imefika, ameona kuna vikwazo, ameona no moving forward. Mnielewe sana, what I'm speaking now is politics. Raila ameona ni ngumu sana kumove forward, ni ngumu kumove forward sababu hii kitu iko under the legal battle. Huyu amekuwa appointed Kindiki might not survive because of some situations, because of some laws, Elections Act laws in the constitution. Kindiki has not been cleared by IEBC. That is a serious legal battle. Alafu pande ingine huyu Gachagua anajaribu kufight kiti yake isipotee. So hata kama Gachagua hataingia immediately, watafanya delaying tactics to push this. So Kenya will be, because one has been approved in parliament but has not been sworn in, Kindiki. Another has been impeached in parliament but is in the court pending the hearing and determination. So nobody can serve the people of Kenya in the level of the deputy president. So tutakuwa hivyo minus deputy president, haijalishi until when. So Odinga ameona we cannot sit here with this kind of arrangement. Ruto ataenda kufunguka macho, amempeleka teketeke. Nataka muangalie Raila vizuri. Ameona ya deputy president imekwama, itaenda kuharibu ile hesabu yenye alikuwa amepiga. Amerudi haraka haraka, ame improvise ama ame come up with another proposal. Moses Wetangula aondoke hiyo kiti. We need more seats. Wetangula aondoke hiyo kiti. That is Odinga. Before Ruto afikirie, Odinga ashampeleka another course. Wetangula aondoke pale. Na kuuliza kama Raila angeshikana kwa hii broad based government, kuna mtu angegusa Gachagua? The answer is no. Kama Raila angekuwa kwa broad based government, kuna mjadala eti Wetangula aondoke speaker? No. Ruto angestick na wao so that asitingize region yao kwa base support. Now Odinga venye ameingia, amejua lazima ni destabilize, put it in bold.
Odinga knows hawa ndio watu walinyang'anya kiti ya siasa. Odinga knows Ruto ndiye alimnyang'anya kura. Odinga anajua huyu ndiye mtu alikataa kufungua server. Odinga knows that. Na Odinga kuna ujuzi wa kuelewa huyu mtu hakushinda kiti. So Raila mwenyewe ndiye anapanga William Ruto. Kama hunanga the spirit of understanding politics, you will not get what I'm saying. Na ni wapi hapo Raila anasaidia Wakenya? Is because Ruto amekosa direction ya kwenda mbele. Is creating daily enemies. It is Raila Odinga who is helping William Ruto create more enemies in Kenya. Raila Odinga is helping William Ruto create more enemies in this regime. And now enemies will unite to remove William Ruto. Guys, guys, sijui kama mnanipata. Odinga is the one creating enemies in the regime of William Ruto. These enemies will gang up to remove William Ruto from power and Raila will be quiet. I told you, ile siasa yenye kidogo na analyze ama anachambuanga ni siasa inahitaji watu wenye wako na macho na akili ya kuona politics from another angle. Okay? Alright? Kama Odinga amesema mambo ya Adani iko sawa, the person to be blamed is William Ruto. Yes. Kama presidential term limit mwenye amepropose ni Cherargei, mtu wa UDA, Raila anyamaza asiongee kuhusu hiyo maneno, mwenye to be blamed is William Ruto. Kama Moses Wetangula atatolewa hiyo kiti ya speaker, huyo ni mtu wa Kenya Kwanza, na Raila alete mtu wake wa ODM amweke huko ndani. Yes, mwenye kublamiwa ni William Ruto. Hiyo ndio kupangwa. Si Ruto alisema hapangwingwi? Yes, si mtu wa kupangwa, anajua kuendesha serikali, anaelewa mambo ya siasa. Sasa hivi Odinga anampanga, anampanga. Na Odinga is revenging, by the way. Mwenyewe mnasemanga kunanga politics of revenge. Hii ni revenge, pure revenge. Ulininyang'anya kiti, ulikataa kufungua server, ulisema unaweza kuendesha taifa, endesha sasa. Kumuondoa Rigathi Gachagua na kumuondoa Moses Wetangula is a downfall. Si mmesikia Wetangula ameanza kulalamika? Is a downfall. Is a downfall. Nyinyi, unajua, ni wangapi wako hapa wenye waliona siasa Raila alichapa 2002 when there was this NARC coalition? Raila aliingia government na akaondoa, akatoka na watu wote, ndio wakaform NARC coalition. Mnanielewa? So anaingia hii serikali, serikali ya Ruto, atampanga akiwa ndani in the name of broad-based government. Nataka kuwauliza logic, there is a logic question I want to ask. Na hapo ndio mnaona chenye tunazungumza hapa si eti ni kitu tunapayuka. Thank you, Richard was there by that time. Odinga wakati aliingia kwa hiyo serikali, what happened? Aliondoka na watu wote. Raila atapanga Ruto mpaka Ruto atakuja kuamka aseme, "Wakenya, nimekubali nchi imenishinda." There are more options to finish this guy. Raila will succeed removing Wetangula from office. Believe in me. Wetangula ataondoka ile kiti. Mpende msipende. Odinga calculates conclusively. Do you know why this guy, leader of majority anaitwa nani? Do you know this guy, leader of majority? Na wenye mnatuma zawadi, wenye mnatuma gifts, proceed. Msilale, sababu hapo ndio tunapatanga hata airtime. Hata nini inaitwaje? Thank you. Naitwa Ichung'wah.
Kimanogo. Do you know this guy called Ichung'wah, Kimani Ichung'wah? Let me tell you something. Kimani Ichung'wah will be the last person to be removed from the leader of majority position. Odinga will not allow Kimani Ichung'wah proceed as the leader of majority. But atatumiwa kwanza kulobby watu wote wenye Raila Odinga hataki. Au watu waende. Then Kimani Ichung'wah ndiye atamaliziwa. Mnanielewa? Hizi vitu naongea, hii ni saa ngapi? Saa 5:30. Mziandike mahali. Kimani Ichung'wah ndiye atamaliziwa. Na hiyo kitu haichukui miezi 3 kutoka sasa. Siku hizi mnamuita Kimanogo. Haziwezi pita miezi 3 kutoka sasa hivi. Hii biashara ya reorganizing government kabla ifanyike. Odinga ana reorganize, but for Ruto, kwa Ruto inamalizwa. In 3 months coming, acha niwaelezee wale watu wataondoka. Mtu wa kwanza ni Gachagua, yeye story zake, kama Gachagua ataondoka, itakuwa Gachagua ataendelea na hiyo battle na itaisha. Then Kimani Ichung'wah ataondoka ile kiti. Sylvanus Osoro, this guy from Kisii, the chief whip, ile kiti anatoka. Mpende msipende, hizo ni vitu andika chini. Osoro ataondoka. Mahali popote Musalia Mudavadi atawekwa is loyal to Raila and is loyal to Ruto. Raila Odinga then akipima mambo ya AU, akipinga mambo ya AU, akipima mambo ya AU, because kwa wale wenye mnafanyanga betting, Raila is playing what we call double chance. Kama AU hata survive, ashaweka Ruto ile state ya kuanguka. Mnanielewa? Kama Raila anacheza double chance, wenye wanafanya betting mnaelewa chenye nasema. Kama Raila ataanguka AU, is working very very hard kuweka Ruto akae state ya kuanguka anytime. Because according to me, Gachagua is a pillar. Gachagua was a true pillar to contain the mountain in this government, for stability of this government. Understand me? Rigathi Gachagua hata kama alikuwa anaropokwa, was a pillar, a pillar to this government. Moses Wetangula is a pillar to this government. Moses Wetangula is a pillar to this government. So the moment Odinga is dealing with the pillars, so aache government ikiwa hivi, akianguka AU, the moment anaanguka AU, si uchaguzi next year, akianguka AU, mjue Ruto ameenda nyumbani. Not through maandamano. Motion italetwa parliament na mbunge mmoja from Mount Kenya. Odinga will have the say to tell people, impeach this guy. Na Ruto atatoka kiti akikimbia. Wachana hii ya Gachagua yenye imekuwa na procedure. Si unaona yeye ndiye ameanza kuimpeach Gachagua. Aki chuma yake kimotoni na inakuja the same same procedure. The bottom line is wote waende, lakini wanaweza kosa kwenda at the same time. Wanaweza kosa kwenda at the same time, but eventually both will go. Believe in me, both will go. Both will go. Ruto will not remain in office.
Unajua kama wewe uko na, nimekuambia kama uko na ile macho ya kuona, wanaitanga aje? There is a way they call it in English. Lazima ukae na ile ya kuona siasa za Kenya na umuone Raila Odinga. Umuone Raila Odinga. William Ruto aliibia Raila Odinga kura. Eagle eyes, thank you, thank you. Third eyes, thank you. William Ruto alimuibia Raila Odinga kura. Odinga ni Mjaluo. Why Raila Odinga alikubaliana na Uhuru Kenyatta hata kama Uhuru alimuibia kura? Kwa nini Raila Odinga alikubaliana na Uhuru Kenyatta hata kama alimuibia kura? Hiyo ndio nataka kuleta hapa muone tofauti kidogo. Raila Odinga alikubaliana na Uhuru Kenyatta hata kama Uhuru Kenyatta alimuibia kura because Raila was assured, was more sure that Uhuru Kenyatta is not going to be the president for the third time. Na alikuwa ameelewa siri kuwa Uhuru alikuwa amemwassure, mimi sababu naenda nyumbani, I'm not going to vie again. Mzee niamini, tutasaidiana na wewe. Odinga akatulia. That's why hakumkoroga. That's why hakumkoroga. Ile uhusiano ya Raila na Uhuru was genuine because Raila knew he's going to benefit in the coming elections sasa ya 2022. Why ya Ruto cannot work is because Ruto is going for a re-election. So Odinga cannot help William Ruto get re-elected when he has no position. Odinga will place a president kwa hilo kiti mwenye anasema yes sir, mwenye anatii Raila, hata kama Raila atakuwa mzee, lakini rais mwenye atamweka pale ni mtu mwenye anayemtaka Raila Odinga. Let me tell you guys, and this is important for you. Raila Odinga ameshindwa kujimake king. Raila Odinga has failed to make himself a king. Raila cannot make himself a king. And the reason he cannot make himself a king, he cannot use money to make himself a king. All right? He can't use money to make himself a king. Or Ruto used his money to make the money to make himself a king. Odinga can make king makers. Odinga is a king maker. You know, this is stupid guy called Andy. Nakuondoa kwa live yangu, sitaki kukuona hapa tena. Just go, go far. Sitaki mtu anaongea siasa za upuzi when we are on a serious business. I don't entertain fools here. Si nimekutoa na utafanya nini? Si nimekutoa fala hii. Want to create your life elsewhere. Nataka mtu ana reason kama grown up, sitaki mtoto hapa. Saa zingine wasikilizaji, mimi nakuanga mkali when someone anaingia line yenye sitaki kuona. Hapa hakuna democracy. Is either you are with me or you are with them, the politicians. Go there. If you are with me, tuende pamoja. What do you mean, Echate? Mi si Echate. So there's something I was saying before I got distracted by that guy. I don't know, I call him a guy or what. Raila Odinga is a kingmaker. He makes kings. Odinga makes kings, but he can't make himself a king. Okay? He can't make himself a king. So if he decides who is going to be the president from here, he will do that. He will do that. That one I can tell you. He'll do that. Now that's why unaona hapa anapanga Ruto, Ruto akiwa mamlakani. Ruto is a king, yes, but he's not even seeing what's going on. So Odinga will decide who's gonna be the next king.
I mean that Lucy. Odinga will decide and I'm telling you this. Acha niwaonyesha hapa ndio muone haraka haraka. Nilikuwa karibu kumalizia hiyo topic. Advisor wa Ruto ni Sudi. Gaki, usitumie ile lugha mbaya, kuna watu wanatazama wa heshima. Asante, kuna watu wanatazama wa heshima, lakini waelewe me I'm handling a political discussion. In a political discussion, there is a lot of wording we apply in this. Watu wa heshima waelewe that it's very important for them to note that some of the things we write here are very political. At times we use a political language. Thank you, but thank you for the information I hear. So guys, what I'm saying, in politics, in
Profesa, hi.
Anaitwa Mkamba. Ati amefanya nimecheka tu hapa chini kwa bed.
Amefanya mpaka patanisho ikasimama na tulikuwa na watu wengi, ona tumerudi.